Kuna wenzetu ambao wanachanganya habari, na nafikiri inawezekana ni matatizo tu ya akili kama matatizo mengine ya akili. Kuna wenzetu ambao wanafikiri ukweli unakuwa ukweli pale wao wanapokuwa ni main character kwenye ukweli huo. Wanapokuwa wao sio main character, wanajichanganya, wanafikiri hiyo sio ukweli. Hilo ni tatizo kama matatizo mengine ya akili. Kuna wenzetu ambao wanataka ili iwe mambo ni ya kweli, mambo ni ya kweli ni pale wao wanapokuwa katikati ya uamuzi huo au wao watakapokuwa wameshirikishwa kwa ndani. Lakini tuwaambie huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine yoyote. Sisi hapa tukinachoangaliwa, wana CCM wamesema nini? Kinachoangaliwa vikao vya CCM vimesema nini? Unapojisahaulisha kwamba mkutano mkuu wa CCM ndio mkutano mkuu kabisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye nchi na ndio wenye maamuzi ya mwisho kwa kila jambo, na unaposahau kwamba CCM, mkutano huo mkuu wa CCM ndio unaotunga sheria na kanuni za CCM na ndio unaopitisha na kuamua jambo lolote. Wakiamua, wameamua kwa kufuata utaratibu gani, na taratibu zote ukifuatilia. Na inawezekana wengine hawakusikiliza vya kutosha ni mambo gani yalijiri wakati mkutano mkuu wa CCM ukifanya hayo maamuzi. Hawakusikiliza vizuri ni mambo gani yaliangaliwa, mambo ya kikanuni yaliangaliwa, mambo yote na yakazingatiwa, mambo yote yaliyotakiwa kuzingatiwa, na mkutano mkuu wa CCM ukafanya maamuzi yake. Na hujafanya kwa sababu ulitaka kumpendelea mtu. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa unatafuta shujaa ambaye akisimama basi kila Mtanzania atasema sisi tutamsapoti huyo kwa sababu kuna makubwa tuliyoyaona. Na walipoangalia shujaa ambayo tukimsimamisha amefanya mambo makubwa ambayo kila Mtanzania imemgusa, basi akapatikana ni rais wetu Dr. Samia Suluhu.